Mama Mkuria, hebu tuambie
Nashukuru ndugu Waziri Mkuu. Ni kweli tarehe 11 Baba Ngoli ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Tulieni alikuja kwangu nimkopeshe pesa. Mimi nilikataa, nikamwambia mwaka majuzi ulinisumbua na hii kesi mpaka ilifika kwa mwenezi ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Makonda. Kama ukitaka pesa tena kwangu naomba uje na shahidi.
Huyo mwalimu yuko wapi kwanza?
Asubuhi yake
Huyo mwalimu ndo huyo? Ehe, hebu tuambie kwanza mama, alafu mwalimu ndo urudi. Mwalimu, wewe mwalimu ulimpeleka huyo mama akudhamini ukopeshwe?
Hapana mheshimiwa. Hapana mheshimiwa Waziri Mkuu.
Eh?
Hapana mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ulimpeleka kumkopesha, ulimpeleka akudhamini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sijawahi kukopa hela kwa huyu mama. Huyu mama Mheshimiwa Waziri Mkuu, sana nashukuru kwa kuwa umefika leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mama Mkuria amekuwa na tabia kunidhalilisha kwa viongozi mara kwa mara. Mwaka 2023 alinidhalilisha kwa Mheshimiwa Paul Makonda akiwa katibu mwenezi wa CCM kwamba ananidai shilingi 350,000, nilimkopa, shahidi akiwa huyu mtalaka wangu. Ile kesi Mheshimiwa OCD nilikamatwa, nikawekwa lock up, kesi ikaenda mahakamani, ikaonekana sina hatia, atakiwa mdai huyu mama ambaye alikuwa ni mke wangu kwa wakati huo. Huyu mama alikuwa mke wangu, nikampa talaka.
Alikuwa
Aliniomba talaka kupitia kwa mama Mkuria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mama mahakamani hakuridhika. Alienda kwa afisa elimu, akaenda kudai kwamba anadai 220,000. Nikasema huyu mama anadai. Afisa elimu, sister pamoja na uongozi wakasema, bwana huyu mama anakudalilisha kwa kuwa kudalilisha kwa nani, kwa Makonda, basi mlipe kwa maandishi, usije akakudai tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilimlipa huyu mama na baada ya pale nikapewa uhamisho kwenda shule ya msingi Tulieni. Nikiwa Tulieni, mahakama ya hukumu ya talaka ikatoka kwa huyu mama. Amri zote za mahakama nilitimiza pamoja na kumkatia mtoto bima ya afya na malipo yote nikalipa, nikahamia Tulieni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi wa 11 tarehe 9 huyu mama alikuja akidai kwamba mtoto ni mgonjwa. Na kweli mtoto tumpeleka hospitali akalazwa rufaa Rungwa. Amelazwa pale rufaa Rungwa, walimu wenzangu akuja kumuona na kweli mtoto akapona. Mtoto alipopona akaniambia, bwana, mimi naishi Tanganyika kule ni mbali, naomba nikae wiki moja hapa, mtoto akishapata nafuu nitaenda kwangu. Akakaa wiki moja. Wiki moja ilivyoisha nikamwambia, akakaa nyumbani kwangu Tulieni huko.
Akakaa wapi? Akakaa.
Naam.
Alikaa tu.
Nilimpa chumba cha jirani akawa anatunza mtoto. Baada ya hapo nikampa nauli.
Ehe. Haya, asante, endelea.
Kwa baada hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mama akaondoka. Alipoondoka baada ya siku 3 nikaitwa kwa mkuu wa katibu tawala. Nikasema bwana, huyu mama kwetu tulishaachana, kuja kwa ajili ya mtoto mgonjwa, mtoto nimeshamtibu. Akaniuliza, je, hela ya matunzo mtoto? Nikasema huwa anapeleka ustawi wa jamii kila mwezi.
Huwa unapeleka.
Baada ya hapo Ndio.
Lakini sasa vifaa vyake vimechukuliwa na huyo mama kwa sababu ya deni lako.
Mheshimiwa Hakimu, sina deni kwa huyu mama mheshimiwa.
Kwa deni kule ulikoenda kukopa.
Mimi sijawahi kukopa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huwa nakopa benki tu. Watoto wangu nimesomesha, mwingine yuko chuo kikuu, mwingine form 5 pale Umbwe, mwingine form 4. Na mama ni marehemu. Mimi huwa najitahidi kwenye mshahara na kazi zangu. Sijawahi kukopa kwa huyu mama Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hebu mpe maiki Mama Mkuria. Mama Mkuria, ulifahamianaje na huyo mwalimu?
Mwalimu huyu alikuwa anafundisha shule ya msingi Kakese. Ni mwalimu ambaye namfahamu vizuri na alikuwa akija kwangu akiwa na shida anakopa pesa. Sio mara ya kwanza. Mwaka majuzi 2024 alikuja soko la matunda akaja akanikopa pesa za kumtumia mwanafunzi shule.
Zikaleta shida na ndio maana mpaka nilizipeleka kwa Mheshimiwa Makonda. Lakini alivyokuja mwaka jana nikamwambia siwezi kukupa pesa kwa sababu wewe ni msumbufu, labda uje na shahidi. Ndipo alipomfuata mke wake asubuhi wakaja. Sasa kisa kilichofanya mpaka mimi nikawapa, walikuja wote wawili, yeye na mke wake.
Walikuja wote wawili?
Kisa kilichofanya mimi nikampatia pesa hiyo, pale nyumbani kwangu kwenye uwanja ninaolima mimi umepakana na uwanja wake. Mwanamke na mwanaume walilizia kuwa wasipoilipa hiyo pesa mimi nichukue lile shamba. Sasa baada ya kufika muda wameshindwa kulipa, mimi nikamwambia nikabidhini shamba. Huyu mwalimu Ngoli akapiga simu Kakese na kuanza kuuza lile shamba. Ndipo mke wake akagundua, ikabidi amwambie mtendaji Kasomo, akaenda akamwambia mwalimu mkuu, akampa taarifa, na aliyetaka kulinunua ni mwalimu Makaribule wa shule ya msingi Kakese. Kuhamishwa kwake Kakese kwa sababu hakuwa mtiifu kazini. Kazi yake alikuwa ni kulewa pombe, kujikojolea, kujinyea. Walimu
Wewe ni mwalimu wa sekondari, mwalimu wa shule ya msingi?
Mwalimu wa shule ya msingi Mheshimiwa Waziri.
Ni mwalimu wa shule ya msingi.
Ndio.
Afisa elimu wa shule ya msingi yuko wapi? Afisa elimu wa shule ya msingi. Haya, we nani mama anaitwa mama nani? Mama Mkuria, vile vifaa vya huyo mama unavyo?
sijachukua mimi vifaa, mwanaume ndo alienda akahamisha ndani akidai utajuana na mama Mkuria, unang'ang'ania tumlipe deni, mimi sina hela. Ndipo akahamisha vyombo. Kwa hiyo hivyo vyombo vimehamishwa.
Mwalimu, ni wewe umehamisha vyombo? Mpeni maiki. Ni wewe umehamisha vyombo?
Mheshimiwa, mimi sijahamisha vyombo mheshimiwa. Mimi naishi kwangu.
Yule mama mwenye mtoto, yani ninyi.
Iko hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kutoka msibani tarehe 29 mwezi wa kwanza, nikakuta tulikuwa tunaishi naye. Mimi huyu ndio wa kushika mavi yake, amejinyea, amejikojolea.
Haya, hebu tutulie. Basi tutulie. Hebu afisa elimu pamoja na ngoja, afisa elimu pamoja na afisa elimu pamoja na hebu afisa elimu pamoja na waziri wenu wa TAMISEMI yuko hapa na mwalimu pamoja na hao wamama wote, hebu zungukeni huku. Na Ray yuko wapi? Goele yuko wapi? Mtafuteni katibu. Hebu pite, afisa elimu piteni huku mlichakate hilo jambo ili tujue undani wake ni nini. Mheshimiwa Waziri, wapatieni hao wamama 500,000 yao, alafu si tubaki na ya serikali. Mpanda oye! Hapa nakwama kusema niseme wanawake wa Mpanda au wanaume wa Mpanda? Mpanda oye! Niseme wanaume wa Mpanda au wanawake wa Mpanda?
Niseme nani? Niseme nani? Sijasikia. Niseme wanaume? Ah, niseme wanawake? Moto kweli kweli. Yaani hii dabi ile ya Simba na Yanga cha mtoto hii. Ninyi mnasemaje hii dabi ya Simba na Yanga cha mtoto? Sasa hapa pana mambo mengi sana fikirishi. Mengi sana yanafikirisha. Kwa hiyo ngoja tukapate undani na afisa elimu pamoja na naibu waziri anayesimamia sekta ili tujue ukweli wake ni nini. Tutaimalizia huko huko ndani kwa ndani. Tutaimalizia huko huko kiutawala tuone kipi ni kipi. Kwa sababu kwa jinsi jambo lilivyo lina michanganyiko mingi, kwa hiyo ngoja tusionee, tupate ukweli. Twende anayefuatia.